Mpaka sasa hivi tumeweza kuzunguka tarafa mbili, tarafa ya Karatu na tarafa ya Mbulumbulu, katika kuhakikisha kwamba tunawezesha matumizi ya vitabu hivyo vya Pira na Sira ambavyo vinatolewa na Baraza la Mitihani. Ninachoweza kusema ni kwamba elimu, utoaji wa elimu ni kitu kinachohitaji gharama kubwa sana. Sasa kama utoaji wa elimu ni kitu kinachohitaji kutumia gharama kubwa sana, tuna serikali yenyewe kama serikali bado haina uwezo wa kuweza kugharamia huduma zote zinazostahili kufanya shule iwe bora kama tunavyozungumzia ubora wa shule. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba wadau mbalimbali, ikiwa na hao wadau mbalimbali tunawaonyesha, ikiwa inamaanisha ni wazazi na jamii kwa ujumla, wajue jukumu la kuhakikisha elimu yetu inakuwa bora sio la serikali tu, ni pamoja na wao kama wao ambao ni washikadau wengine tunawazungumzia, kuhakikisha kwamba mazingira ya vyoo, mazingira ya utoaji chakula shuleni, upatikanaji wa maji salama ya kunywa unakuwa shuleni, na wasitegemee serikali peke yake kuweza kuwezesha hiyo. Pale ambapo wanaweza wafanye, na pale ambapo serikali itakuja itaongezea nguvu zake kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo hizo ni rai kwa jamii na kwa wadau wote kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba utoaji wa elimu unakuwa wa viwango vinavyostahili. Na kwa katika hilo kwa mfano tulienda kukagua shule ya Njoro na shule mpya iliyokuwa inajengwa na serikali inaitwa Matala. Eneo hilo ni eneo la wafugaji na ni eneo kame kweli kweli. Kama siku moja ukibahatika, mwandishi wa habari, unaweza ukafika ukaona. Lakini kutokana na taarifa zetu na ripoti zetu, lakini vile vile na kudodosa kwetu, idara yangu au udhibiti bora wa shule wilaya ya Karatu, tuliweza kutafuta wafadhili, na hao wafadhili ambao ni shirika la Dorothy Wells ambao wanapatikana Uingereza, waliweza kuleta hela na tumeweza kuchimba maji ya visima virefu katika shule hizo mbili, na maji sasa hivi safi na salama yanamwagika kwenye zile shule. Kwa hiyo na wadau wengine nao wakionana changamoto au wakikutana na changamoto kama hizo kwenye maeneo yao au katika maeneo ya shule wanapoishi, wahakikishe wanapambana kutafuta njia mbalimbali za kuweza kusaidia, kama sisi ambavyo tumeonyesha mfano kwa kuweza kuwapata hao ambao wameweza kutusaidia kuchimba visima hivyo katika shule hizo. Kubwa katika wilaya hii ni kuhakikisha kwamba sheria, kanuni, taratibu zilizowekwa na Wizara ya Elimu zinafuatwa katika utekelezaji au utoaji wa taaluma katika maeneo ya shule zetu hizi za msingi, sekondari, elimu ya awali na vyuo vya ualimu katika maeneo ya wilaya yetu. Kwa hiyo kwa ujumla hayo ndio mambo ninayoyafanyia kazi ikiwa hapa wilaya ya Karatu. Nashukuru kwa masomo ya sayansi, hasa tukizungumzia masomo ya sayansi tunamaanisha kwa level ya chini hayana shida, ambao ni shule za msingi na awali, lakini tunapokuja kwenye level ya sekondari sasa, na sekondari ya chini na sekondari ya juu, swala kubwa pale ni tuna uhaba mkubwa wa walimu wa masomo ya sayansi hayo, lakini vile vile mazingira ya kutolea au ya kufundishia masomo hayo hasa katika kufanya kwa vitendo, bado tu mazingira yale sio hayaridhishi, kwa sababu shule nyingi bado hazina maabara ya kutosheleza, hazina vifaa vya maabara ya kutosheleza. Lakini serikali imeendelea kupambana siku hadi siku, na hadi sasa tunaona mabadiliko makubwa yakiwa yanatokea, kwa sababu vifaa vya maabara vimeendelea kununuliwa na uhakika kabisa ndani ya miaka miwili mitatu ijayo, hii hali tunayoizungumzia ya kuto kufanyika vizuri kwa masomo ya sayansi nadhani itafika mahali iwe ni ndoto, kwa sababu serikali imejipanga katika kutrain walimu wa masomo ya sayansi, na hata ajira nyingi kwa sasa hivi inayofanyika ni kwa walimu wa sayansi. Kwa hiyo upungufu ule ambao ulikuwa mkubwa sana wa walimu wa masomo ya sayansi katika shule zetu zilizoanzishwa za tunasema shule za kata umeendelea kupungua kwa kiwango kikubwa sana mwaka hadi mwaka hadi kufikia mwaka huu tunapoendelea. Katika utaratibu mzima wa usimamizi wa mitihani.
Baraza la Mitihani la Taifa limekuwa likifuata taratibu zake katika kuhakikisha kwamba linatunga, linasambaza mitihani, linasimamia kufanyika kwa mitihani na kuhakikisha linasahihisha mitihani hiyo. Lakini katika kufanyia hatua zote hizo, limekuwa likitumia vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba masomo au mitihani hiyo inafika salama shuleni, na inafika salama shuleni, na pia ikishafanyika inarudi salama mpaka kwenye vituo vya usahihishaji kwa kutumia jeshi la polisi, kwa kutumia watu wa usalama wa taifa, lakini vile vile viongozi wa kielimu hapa wilayani. Ishu ya kuvuja au kuonekana mitihani imeibiwa au imefanya nini, imedhibitiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ya staili hiyo. Na ukisikia sasa hivi kwamba labda kuna mahali pana matatizo, basi matatizo hayo yanakuwa yako ndani ya darasa, na hiyo ni kitu ya msimamizi mwenyewe ndani ya darasa kufanya makosa ambayo sasa yeye kama yeye huwa anachukuliwa hatua za kinidhamu, za kisheria, lakini vile vile kuhakikisha anafikishwa na mahakamani pia. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tuseme kwa miaka hii hamjawahi kusikia mambo ya kuvuja kwa mitihani au mitihani kuonekana kwa wanafunzi kabla ya kufanyika. Labda itaonekana imeibiwa ikiwa ndani ya darasa na mwalimu msimamizi, lakini kama nilivyosema, huwa wanachukuliwa hatua za kisheria na kuhakikisha wanafikishwa mahakamani. Kama nilivyosema, kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kanuni, sheria na taratibu za utoaji wa elimu zinazingatiwa shuleni. Lakini tunapokwenda kukagua na kuona matatizo mbalimbali yaliyopo katika shule, huwa tunaripoti kwa mwenye shule kumuonyesha mapungufu yaliyopo katika shule husika na kuhakikisha tunafuatilia kuona mapungufu yale yanaondolewa. Kwa mfano, kukiwepo na tatizo labda la kutokuwepo kwa vyoo vya wanafunzi, huwa tunaandika taarifa na tunaenda kuisimamia na kuipeleka kwa mkurugenzi mtendaji ambaye ndio mwenye shule, kuhakikisha anashirikiana na wadau mbalimbali waliopo katika wilaya ya Karatu kuondoa tatizo hilo katika shule hizo. Kwa hiyo shule nyingi zimefanikiwa kuondolewa matatizo ya kutokuwepo kwa vyoo au kutokuwepo labda kwa chakula cha mchana kutokana na ripoti zetu tunazoziandika na kuzifuatilia kuhakikisha kwamba zinafikiwa kwa kiwango kinachostahili au kilichopendekezwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kama nilivyosema, yale ni majukumu ya wizara, ni majukumu ya Baraza la Mitihani. Na Baraza la Mitihani nimesema lina vyombo vyake. Vyombo vyake hivyo ni pamoja na Jeshi la Polisi, lakini vile vile usalama wa taifa. Na wale ambao walimu ambao walionekana wanashirikiana au walishirikiana na wasimamizi katika kuhakikisha kwamba wanavujisha mitihani, huwa wanachukuliwa hatua za kisheria. Na ndio maana ukiangalia kutokana na hatua hizo zinazochukuliwa na Jeshi la Polisi na zinazochukuliwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, matukio hayo yameendelea kuwa machache mwaka hadi mwaka tunapoendelea kuwepo. Kwa mfano, kwa wilaya ya Karatu kwa mwaka jana kulikuwa hakuna tatizo hilo. Kwa hiyo automatically ilionyesha kwamba vyombo hivyo vilidhibiti na watu walielewa na kutambua kwamba mkono wa sheria upo karibu kuhakikisha kwamba wanawashughulikia wale ambao watakwenda kinyume na taratibu. Kutofautisha, sisi hatuko hapa, yani katika wilaya yetu yangu, katika idara yangu mimi katika kusimamia, huwa hatupendi kutofautisha, kwa sababu sisi tunachohakikisha ni kwamba wanafunzi wote wa nchi hii wanapata elimu iliyo bora. Sasa ukitofautisha automatically utawatenganisha watu, na ukiwatenganisha tayari inamaanisha kuna huduma ambazo zitaenda kwa wengine zaidi na nyingine hazitaenda kwa wengine kama ipasavyo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wote wanaendelea kupata huduma iliyo sawa, ili hata wanapotahiniwa watahiniwa katika mazingira sawa. Isije ikafika mahali watu wakasema mbona wale walikuwa na vifaa vya kutosha, sisi hatukuwa na vifaa vya kutosha, lakini mnatutaini kwa kiwango kimoja, kwa sababu mitihani inapotungwa huwa haitofautishi kwamba hawa walisomea mazingira gani, hawa walisomea mazingira, wote wanapewa mtihani wa aina moja. Kwa hiyo hata sisi hatupendi kuwatofautisha, ila tunaweka mikakati ya dhati ya kuhakikisha kwamba walimu wanafundisha kile kilicholengwa na kuhakikisha wanakava syllabus kama ilivyoelekezwa, kwa sababu mtihani unapokuja inaangalia mtaala au syllabus ilivyokuwa Kwa ujumla wake. Haisemi kwamba kwa sababu wilaya ya Karatu hamkumaliza silabasi basi tutataini kiwango fulani. Kwa hiyo tunachohakikisha ni kwamba silabasi inafikiwa mwisho, lakini vile vile sio kufikiwa mwisho, kinachofundishwa ni kile kilichostahili kwa mwanafunzi kukipata. Asante. Mabadiliko yote huwa yanakuja na changamoto. Mabadiliko yote katika dunia huwa yanakuja na changamoto. Kwa hiyo changamoto mojawapo ni kwamba mabadiliko haya yamekuja, lakini yanatakiwa yaende yaanze utekelezaji mapema mno. Kwa hiyo maandalizi ya kuwafanya wale walimu waweze kujua nini wanachostahili kukifanya yameenda kwa kasi mno kiasi kwamba walimu bado wengi hawajabadilika kuendana na mahitaji ya mtaala ulioboreshwa, kwa sababu tunasema sio mpya, ni ulioboreshwa. Kwa hiyo kwenda na mtaala ulioboreshwa kwa kasi hii inavyokwenda, bado wengine wanarudi nyuma. Na maeneo mengi, kwa mfano walimu waliokuwa wakifundisha masomo madarasa ya chini, wengi wanaonekana wana shida kwenye ufundishaji wa somo la English language. Kwa hiyo tumeendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa mafunzo, lakini vile vile tumetoa maelekezo ndani ya shule yenyewe kwa kupitia kitu kinachoitwa MEWAKA, waendelee kufundishana ndani kwa ndani huko kuhakikisha kwamba wale ambao bado wako nyuma wanabadilika kulingana na mahitaji ya mtaala ulioboreshwa ili kufikia malengo yaliyokubalika. Lakini viko vitu vingi ambavyo vimebadilika, hata kutoka kufundisha tunasema content kwenda kwenye skills, kufundisha tunasema skills . Sasa bado ule muhamo walimu wengi bado hawajahama kwa kiwango kile ambacho kinastahili. Kwa hiyo bado nalo ni tatizo, na hilo tatizo tunaliona hata katika ishu ya utunzi wa mitihani, kwa sababu aina ya mitihani ya mwanzo ilikuwa inafundisha kukaririsha. Kwa hiyo sasa inapokuja sasa hivi katika mfumo mpya huu, inahitaji mwanafunzi mwenye uelewa kuweza kujua hili swali linataka nifanye nini. Kwa hiyo sio lile linalokwenda moja kwa moja kwenye kutaka jibu hili uliseme, hili linakuzungusha alafu linakutaka wewe mwenyewe uweze kuchanganua na kujua nini kina swali hili linahitaji nini. Sasa pale bado tuna shida. Ndio maana unaweza ukasema labda matokeo yanaonekana kama hayapandi kwa kasi kwa sababu ya mabadiliko hayo, lakini kwa sababu tunaendelea na tunatembelea shule, tunaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kule, lakini vile vile kwa kutumia vile vitabu vya Pira na Sira ambavyo vinatolewa na Baraza la Mitihani, vile huwa vinaonyesha maswali yaliyokoswa na wanafunzi wengi, yalikoswa kwa sababu gani na vitu gani viliwachenga wanafunzi wasiweze kupata kufanya kwa usahihi. Sasa kwa kutumia vile vitabu tumehakikisha kwamba walimu sasa hivi wanavitumia vile kila wanapofundisha mada, kuangalia ni masomo ni maswali gani yanatoka kwenye mada hiyo, na watoto huwa wanafanya vibaya kwenye eneo gani, kwenye wanapigwa chenga na jambo gani, ili wakishaligundua basi wahakikishe kwamba wanarekebisha, ili kuhakikisha kwamba watoto wanaelewa mada husika na wanahama wanaenda mada nyingine. Kwa hiyo imekuwa ni uwezeshaji au ufundishaji ambao unafundisha unapima, unafundisha unapima, ili unapoondoka ujue kabisa wanafunzi wako wamekuelewa kwa kiwango gani. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasimamia na tumeendelea kuyawezesha na